Miezi minne sasa imepita tangu kifo cha aliyekuwa mpenzi wa Mbosso ambaye alifariki ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana 2019, Boss Martha ambaye alikuwa maarufu sana kwa mchekeshaji kwenye ile show ambayo inaitwa Cheka Tu. Sasa kifo chake kilikuwa kina utata kidogo na mahusiano yake pamoja na mtoto ambaye alikuwa amezaa na Mbosso, na baadaye Mbosso alijitokeza kuzungumzia hilo, lakini ilionekana kulikuwa kuna kutokuelewana kati yake na familia ya Boss Martha. Sasa leo siku ya Valentine's, Mbosso ameandika ujumbe mrefu kumhusu Boss Martha. Nitausoma kama alivyoandika. Anasema, Dear Martha, dunia leo inasherehekea sikukuu ya wapendanao. Watu wana furaha sana huku duniani. Rangi nyekundu na makopa mujarab yametawala sana leo, ila kwangu ipo kinyume sana. Kilichonitawala ni sura yako na ya mtoto wetu Ibrahim Mbwana Kilungi, na nimeambiwa tu za chini chini siku hizi anaitwa Joseph. Imani yangu inaniambia huko alipo yupo salama, hivyo basi usiwe na shaka juu ya hilo. La mwisho ni kutoe hofu tu kuwa sasa nimeacha kulia mzee mwenzangu. Najitahidi kulazimisha furaha japo moyoni nina majonzi, na kibaya zaidi nashindwa kuanza maisha mapya pasi na upeo wako. Kila siku na kuombea na nitazidi kukuombea, roho yako iwe kwenye pepo ya Firdaus insha Allah. Pumzika Martha. Acha niwasindikize wapendanao kwenye siku ya leo ya wapendanao. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mbosso, kinasikitisha sana, lakini amekiandika ikiwa siku ya leo ni siku ya wapendanao, na hii inaonyesha kwamba Mbosso bado haja move on, hajaamua kuingia kwenye mahusiano tangu kifo cha aliyekuwa mpenzi wake na mzazi mwenzake Boss Martha ambacho kilitokea mwaka jana mwezi wa 9. Naitwa Ibrahim, hii ni Game Updates.